Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana katika vipindi vyetu vya tiba na dua mbalimbali. Ni mimi yule yule ustaz wako Ustaz Mengi. Leo naendelea kukuletea mafunzo mbalimbali, mafunzo ambayo yatakupa faida wewe na mwingine pia. Leo tunajifunza namna ya kumtoa jini katika mwili wa mwanadamu. Namna ya kumtoa jini katika mwili wa mwanadamu. Leo ndo kitu ambacho tunajifunza. Majini wana namna tofauti, na shida kubwa inakuwa katika swala zima la kumtoa jini katika mwili wa mwanadamu. Sasa leo tunajifunza namna hiyo ya kumtoa jini katika mwili wa mwanadamu, lakini pia tutaangalia baadhi ya dawa ambazo unatakiwa kuzitumia endapo utakuwa na jini huyo. Tunaanza kuangalia hatua ya kwanza. Zipo njia nyingi za kumtoa jini katika mwili wa mwanadamu. Kwanza, anatakiwa kutia udhu yule anayemtoa na yule anaotolewa, kisha umswalie Mtume mara 100, wewe msomaji, ama kama atasoma mwenyewe. Lakini pia mgonjwa atakuwa amekaa chini, amegeukia kibla, kisha ndipo utaanza kumsomea. Cha kwanza kabisa utamsomea Ayatu Kursi 7. Hilo ndo jambo la kwanza. Atasomewa Ayatu Kursi 7. Ukishamaliza kumsomea Ayatu Kursi 7, wakati huo mgonjwa amegeukia kibla, utamsomea Idha zulzilatil ardhu zilzalaha, utasoma 3. Idha zulzilaha, idha zulzilatil ardhu zilzalaha, utasoma mara 3. Baada ya kumsomea Ayat Kursi 7, utamsomea zilzalaha 3. Baada ya hapo utamsomea Qul huwallahu 3, yani Suratul Ikhlas, tunaijua sana hiyo. Utamsomea Qul huwallahu 3, na baada ya hapo utamsomea Surati Nasi 3 na Surati Falaqi 3. Ukishamaliza hizo utasoma Hasbunallahu wa ni'mal wakil mara 100. Hasbunallahu wa ni'mal wakil mara 100, na kisha utasoma la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim mara 100, na kisha utamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utamfanyia hivi mgonjwa kwa muda wa siku takribani 7. Ni vizuri ukaanza siku ya Jumatano ukamsomea hivyo, ukaja siku ya Jumatano ukamsomea hivyo, ukamsomea siku ya Alhamisi, ukamsomea tena siku ya Ijumaa, ukamalizia Jumamosi, Jumapili na Jumatatu. Itakuwa ni vyema. Na ama la, ukianza siku ya Jumatatu sio mbaya, utamwanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, akamaliza, ukamsomea kisomo hiko ndani ya siku 7. Lakini pia mgonjwa huyo huyo mwenye jini hilo, wakati unamsomea utamwandalia baadhi ya dawa za kumpa huyo mgonjwa vizuri, ili apate kuwa anazitumia.
Kuna baadhi ya dawa utazichukua na utazipondaponda dawa hizo kwa pamoja vizuri kabisa, alafu utampa mgonjwa yule hatumie dawa hizo. Dawa zipi hizo? Sasa hapa nikukumbushe jambo moja. Kama ndio mara ya kwanza kujiunga katika chaneli yangu hii ya tiba katika Qur'ani ya tiba za kisuna, tiba zitokanazo na hadithi, na kuomba ukliki batani nyekundu iliyoandikwa subscribe. Jamani, ndugu wapenzi wasikilizaji, tunakuwa wagumu sana kusubscribe, tunakuwa wagumu sana kutuma comment zetu wakati tunafundishwa vitu ambavyo huwezi kuvipata ovyo. Mtu mwingine hawezi kukupa vitu hivyo ovyo, mwisho wake atakunyima, utampelekea mamilioni ya pesa kwa ajili ya kutatua tatizo ambalo hata wewe ungeweza kulitatua. Lakini mnakuwa wagumu sana wa kutoa komenti, wa kukomenti, wa kushare hii video na hata kusubscribe, mnakuwa wagumu. Penzi, fanyeni hivi ili hizi faida wapate watu wengine. Hata kama wewe una matatizo umesoma hivi, lakini mwenzio ana matatizo ambaye mpaka sasa hivi anahangaika, hajui atatatua kwa kupitia njia gani. Kwa hiyo kwa kupitia hili litamsaidia yeye, nadhani utakuwa umenielewa. Lakini pia kama kunahitajika msaada wangu wowote, namba yangu ya WhatsApp ni 0712 17 69 mwisho 10. 0712 17 69 mwisho 10. Haya, tuendelee kutazama hizo dawa ambazo atatumia mgonjwa huyu. Dawa ya kwanza inaitwa Manemane Makata. Chukua karatasi yako, andika vizuri. Inaitwa Manemane Makata. Hiyo ndio dawa yetu ya kwanza. Na dawa ya pili inaitwa Shubiri Nyeusi. Dawa yetu ya pili inaitwa Shubiri Nyeusi. Dawa yetu ya tatu inaitwa Zamda. Zamda, hiyo ndo dawa yetu ya tatu. Dawa yetu ya nne inaitwa Alititi. Dawa yetu ya nne inaitwa Alititi. Na dawa yetu ya tano inaitwa Kibiriti Upele. Na dawa yetu ya sita inaitwa Karafuu Maiti. Na dawa yetu ya saba inaitwa Sandal. Na ya nane inaitwa Kamun Aswadi. Dawa hizi atakuwa anajifukiza mgonjwa kidogo kidogo, anajifukiza kidogo kidogo, huku akijisomea hilo dua ambalo nimekwambia, au huku akifanyiwa hilo dua. Sasa kuna uwezekano ndani ya zile siku 7 kashasomewa Ayat Kursiyu 7, idha zulzilat 3, Nasi 3, Faraki 3, Hasbunallahu wa ni'mal wakil mara 100, la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim mara 100. Kisha ukamwandikia dawa hizo ambazo zitamsaidia vizuri kabisa. Dawa hizo aina 8. Wakati huo unaweza akaanza leo dua, basi kesho yake tafutwa hizo zinapondwa pondwa, anapaka huku unaendelea na kisomo hicho ambacho kitamsaidia zaidi. Kwa hiyo hizi ni dawa muhimu, ni dawa ambazo zinatibu mashaitani. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Lakini katika watu ambao wamepatwa na majini wako aina tofauti. Huyu ni mtu ambaye amepatwa jini, unaweza kumsomea hivi kawaida kabisa na hakuna tatizo. Lakini pia kuna mtu mwingine pia atakuwa amepatwa na majini mengine tofauti tofauti. Kwa hiyo tutaendelea kujifunza aina zote za majini, lakini hapa ni kuongeze jambo moja. Hii mtu amepata jini, lakini kuna yule ambaye amepatwa jini ambaye ameanguka chooni. Mtu ameanguka chooni. Hapa mimi nimekupa tiba hiyo ya majini na unaweza ukatibu, lakini hapa nataka nikupe ushauri sasa. Kuna mtu yule ambaye ameanguka chooni. Unajua mtu akianguka chooni, chooni kuna majini wa aina mbili. Jini mmoja, yani jini hawa wanakuwa mke na mume, hawa wanaitwa khubuthi wal khabaithi. Hawa majini hawa ndio maana hata katika dua ile ya kuingia chooni unasoma Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi. Sasa wale khubuthi wal khabaithi hawa ni majini wabaya sana hawa. Hawa majini wanasababisha hadi kuparalyze. Hawa majini wanasababisha mambo mengi sana, hawa khubuthi wal khabaithi. Hawa sio majini wazuri. Sasa ukiona mtu amedondoka chooni, wewe unatakiwa kuna vitu uvifanye. Ikiwa mtu ameanguka chooni au amepoza, basi utamsomea hizo sura ambazo nimekutajia hapo. Utamsomea Ayat Kursi 7, utamsomea idha zulzilatil ardhu zilzalaha 3, alafu utamsomea Qul huwallahu 3, Nasi Faraki 3, alafu utasoma kama nilivyokutajia hapo hasbunallahu wa ni'mal wakil mara 100, alafu utamsomea ndani ya siku 10, asubuhi na jioni. Alafu baada ya kumsomea hizo sura ambazo nimekutajia hapo, yani huyo mtu wa chooni ambaye amedondoka chooni, yule mwingine wa jini ya kawaida utamsomea siku 7, huyu wa chooni utamsomea ndani ya siku 10, utamsomea asubuhi na jioni. Kisha achukue hizo dawa ambazo nimekutajia, sawa? Hizo dawa atajifukiza. Akishajifukiza atakuwa mwenye kuzitumia kila siku. Sasa hapa utofauti umeuona. Kuna mtu amepata jini la kawaida, sio kadondoka chooni. Akiwa kawaida utamsomea hizi dua na zile dawa za kupaka ndani ya siku 7. Lakini kama amedondoka chooni utamsomea siku 10 huku hizi dawa akizifukiza. Na tumeona zile dawa za kufukiza pia kwa mtu wa kawaida hatazifukiza ndani ya siku 7. Umeona? Bora zaidi afukize kuliko kupaka, aanze kufukiza ndani ya siku 7. Umeona, wakati huo anafanyiwa dua hili la kumtoa jini huyo mbaya. Sasa anapotakuwa umeelewa vizuri, atafanyiwa hivyo huku akisomewa dua hiyo ndani ya siku 7. Lakini akiwa ameanguka chooni utamuongezea siku, zitakuwa siku 10 sasa. Baada ya siku 7 atafanya siku 10. Kwa hiyo hapa utakuwa umenielewa zaidi. Sasa hao ni majini. Tumeona jini kawaida na jini wa chooni. Kwa hiyo tofauti wake hapo, dawa ni zile zile, dua ni zile zile, sura zile, lakini huyu wa chooni utamuongezea siku 10, lakini yule wa kawaida utamfanyia siku 7. Nadhani utanielewa. Sasa hii ndiyo tiba ambayo tunaifanya kwa kutumia Qur'ani kuondoa pia majini katika miili yetu ili wasiwe wenye kutudhuru, kwa sababu majini sio viumbe vizuri. Tukifanya hivi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi kila jambo litakaa vizuri na kila lililobaya katika mwili wetu litakuwa lenye kuondoka. Endelea kunifuatilia. Tukitoka somo hili, tutakuja kufundisha jinsi ya kumtoa jini mahaba. Huyu jini ndio anasumbua sana watu. Jini mahaba anasumbua sana watu. Kwa tutakuja kujifunza kumwangalia huyu jini mahaba, unamtoaje katika mwili. Basi usikose katika sehemu inayofuata.
ya somo hili. Asante sana, karibu. Usisahau kushare video yangu na kusubscribe. Karibu sana.